Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Niko na mshiriki namba 34 kwenye Cheka Tu 2024 Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Beach, maeneo fulani hivi amazing sana. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Hongera sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wilnelia Wilson.
Winley Wilson.
Wilnelia.
Wilnelia.
Yeah.
Jina la kizungu sana.
Hapana, ni jina tu limebuniwa.
Okay. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kama unavyoniona.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza fulani hivi, yani kichwani ngapi hiyo imeenda?
Hapa 35 tu.
35. Nilichopenda ni kwamba umevaa simple but you are perfect, umependeza sana.
Nimevaa kama asili ya kwetu. Kwa sababu sisi Waswahili haya ndo mavazi yetu.
Kweli kabisa. Kabisa kabisa. Ukiwa mchekeshaji Mswahili hapo ina maana mdomo upo hapo.
Kawaida sio sana.
Kweli.
Kweli.
Okay, umepanda tayari jukwani?
Ya, nishapanda.
Nimeona pale. Okay. Vipi, umeonaje ulichofanya jukwani kimekosha moyo wako? Sometimes mtu anaweza akapanda jukwani na baadaye tena akapata mashaka akasema da, mbona kama sijafanya vizuri kama nilivyokuwa nimepangilia. Umeonaje?
Kwangu mimi kwa dakika moja niliyopewa naona nimefanya vizuri. Lakini ningepewa dakika mbili nahisi ningefanya vizuri zaidi.
Katika wale majaji ambao wako pale, jaji nani ambaye umeona kabisa kwamba ni kama nimemtikisa sana huyu kanikubali?
Ndaro, Koi.
Ndaro na Koi mzuri.
Yeah.
Okay. Unajipa asilimia ngapi labda za kupita katika hawa watu 230 na ngapi wako hapa?
Mimi naamini kwanza katika Mungu. Kwa naamini ushindi, siwezi kujinenea mabaya. Kwa naamini nitashinda.
Waswahili wanaamini katika Mungu.
Yeah, yani sisi kote kote tunachanganya. Mungu kidogo na huku kidogo.
Kwa hiyo hata huko umepitia kabla hujaja
Yani huko mpaka tujipate. Sasa hivi huwezi kufanya hivyo. Ukija mara ya kwanza ukataliwa, siku ya pili lazima ucheze cheze kidogo.
ili kujilinda.
Lakini sasa hivi hatuna ulinzi, tumekuja tu kwa nia ya Mungu. Lakini awamu ya pili lazima nijipange.
Naamini ulivyokuja hapa, hata ulivyopanda jukwani pale kama majaji wametikisika kidogo hivi.
Siwezi kujisifia, lakini wao ndio wameona.
Naona kuna chuma kimekuja.
Chuma gani? Chuma gani?
Hivi nje ya uchekeshaji unahisi na nini kingine?
Nje ya uchekeshaji? Mimi najua kuchora.
Mchoraji mzuri.
Yeah, ni mchoraji mzuri.
Unachora nini? Kuna kuchora piko, kuna kuchora picha.
No, nachora picha. Yeah, mimi kweli.
Kuchora picha? Kweli? Kweli?
Kweli.
Tukikupa tenda utuchorea picha ya msanii afu tuje tufanye interview exclusive, utaweza?
Ukinipa tu muda na ukiniambia ni msanii gani, ukinipa muda wako, sasa nikafanya maajabu na ukashangaa.
Huoni kama kwenye upande wa uchoraji labda ungejipata mapema sana, kwa sababu watu wanahisi kwamba kwenye uchoraji wanawake bado ni wachache sana.
Hiyo ni fani yangu iliyopo, kwa najaribu kote kote, nataka nichanganye changanye huku, nikiongeza na huku na imani itakuwa vitu kizuri.
Umewahi kumchora nani picha ambayo imewahi kwenda viral, ambayo umewahi kuichora wewe watu wengi wakaipenda?
No, mimi nishai kujaribu kumchora mamangu. Kwa nampenda sana.
Ulivyomchora?
Kwa nampenda, kwa nikamchora na yeye akafurahi sana.
Na kwa ma celebrity hujawahi kujaribu labda kumchora mtu labda unaona angeenda viral sana?
No, bado sijajaribu cause kidogo niliweka sanaa ya kuchora pembeni, nikataka nijaribu na huku kwanza.
Kwa nini unapenda kijora?
Napenda kijora kwa sababu kinanipa confidence. Hapa kokote mimi naenda, najitibua kokote, hata nikiwa kwenye daladala. Kokote mimi naenda, hapa sasa ukinichokoza hapa naweza nikakivua kijora changu ndani, sijakaa kinyonge. Niko vizuri.
Kwa unaweza kuvua.
Naweza nikakivua kwa sababu ndani sijakaa kinyonge ndugu yangu. Niko vizuri.
Kumbe naona hapo ipo.
Yeah. Huu ndo ulinzi. Huu ndo ulinzi.
Okay. Neno ambalo naweza kuambia Watanzania wanaokutazama ni
Mimi napenda kuambia kwanza Tanzania ambao kama unahisi una kipaji ni vizuri ukaja kujaribu, usiogope maneno ya watu, usiogope kuonekana umefanya kitu kibaya. Kwa hiyo mimi yani kama kuna binti kama mimi au kuna kaka una kipaji unahisi unaweza kufika kwenye mashindano ukajaribu bahati yako. Siku moja ukawa kama kina Ndaro.
Upo kwenye mahusiano?
Hapa.
Wewe unacheka.
Hata kama ningekuwa kwenye mahusiano siwezi kuweka rasmi.
Lakini upo au upo?
Mimi sijui.
Haujui?
Sijui.
Kwa hiyo hujui kama una mpenzi?
Sijui.
Hujui kama una mpenzi?
Sina majibu.
Hebu ongea ukweli. Hujui kama una mpenzi?
Sina majibu kwa hilo.
Unaweza kutupea namba ya mtu ambaye unahisi ni mpenzi wako, labda tumpigie? Mtu ambaye unahisi labda mnakupendana.
Naweza nikakupa. Naweza nikakupa.
Naomba namba. Naomba namba tujaribu kumcheki. Si unamwamini huyo kabisa ndo mtu wako? Au uamini amini?
Naamini lakini siwezi nikakupa, ni maana yake sije ikatokea mambo mengine akamtaja Asha hapa ikawa kivumbi. Maana kwanza nitachanganyikiwa. Alafu shughuli yangu anaijua sio ndogo.
Kwa hiyo una wasiwasi kwamba mpenzi wako anajua uko naye wewe mwenyewe, lakini tukimpigia anaweza kumtaja mwanamke mwingine.
No, sina wasiwasi lakini tuna yani namuonea huruma kwa sababu ananijua vizuri. Yaani anaweza akamtaja Amina hapa afu nisielewe, nikaenda kule kule.
Sasa atawezaje kumtaja Amina wakati mpenzi wake ni wewe mwenyewe?
Wanaume hawatabiriki kangu. Yaani mwanaume hatabiriki. Anayekupenda ni mamako na babako tu.
Ila wewe unampenda.
Nampenda of course.
Mpigie wewe basi wewe mwenyewe. Mpigie kwa simu yako, maana labda mimi ya kwangu ningempigia angeona namba ngeni akachanganya mafaili. Mpigie wewe. Si amekuleta hapa lakini hata amekupa baraka zake kwamba nenda utafanikiwa na nini.
Baraka anaweza amenipa baraka.
Si anajua uko hapo?
Anajua.
Okay, naomba mpigie basi.
Sasa hivi hapatikani.
Hapatikani.
Yuko busy na kazi zake.
Mimi nakushukuru.
Asante.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 0652 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.